Kiasi gani mitandao ya kijamii inapatikana, redio zinapatikana, au kuna shida yoyote ya kimtandao hapo kwenye
Mitandao ya kijamii inapatikana lakini kwa kiasi kidogo sana. Yaani kuna tatizo la network kwa baadhi ya mitandao. Umeona, hususan kwenye eneo letu la Pangawe ni baadhi sana, na pia sanjari na kupatikana mitandao ni wachache pia hata wazazi ambao wanamiliki zile simu smart.
simu gani?
Maana kwa namba ambazo tunazo, tuna namba za wazazi zaidi ya 80. Tulijaribu kuziingiza kwenye simu, nikizicheki naona hawana. Umeona? Kwa hiyo tukashindwa hata kuwafuatilia kwa njia ya mtandao. Maana tuliona pia kuna programu inaendeshwa kupitia YouTube ya engineer Mwalimu Baravuga. Tuliona kuna programu inaendeshwa mle. Kwa hiyo baadhi ya wazazi wale ambao wana WhatsApp nikawatumia ile nani kwamba wao wanaingia mle wafuatilie. Lakini sasa ni wachache. Kwa ndio maana tumeona tuna njia nyingine hizo mbadala za nje ya mtandao.
Lakini mitandao yote inapatikana hapa. Airtel ipo, sijui
Inapatikana lakini uwezo wake wa kuaccess ile kuingia kwenye mtandao ni mdogo.
kama ipi
Mfano hata hapa hata Tigo, mfano ukisema uingie hapa mtandao Tigo,
au hakuna iliyo strong na hiyo ambayo iko chini.
Hapa mtandao ambao uko vizuri kwenye mtandao ni Halotel.
Iko chini.
Halotel.
Halotel iko vizuri.
Kwenye vizuri sana.
Yaani kuhusu kama hiyo swala la elimu, kuhusu mambo ya elimu ambayo ya kupitia njia kwenye mitandao kama hivi kwenye maredio, kama hivi kwenye ma TV. Kuna siku moja mwanangu akaniwaga, mama naenda kwa mjomba kwenye TV nikasome. Nikamwambia sawa mwanangu. Akaenda kwenye TV. Akarudi, mwanangu umetoka kwenye elimu, inabidi mimi kama mzazi jukumu langu nikuulize. Maanake darasa la mwisho. Umesoma nini leo au umeandika wapi? Japokuwa na mimi niangalie kama ni mzazi niafiki kwamba ulipotoka nyumbani unaenda kusoma kweli ukasoma. Amna mama, nilichosoma. Kivipi? Mwalimu anakuja pale ubaoni, maandishi mengine hayajionyeshi. Yaani baadaye kwenye TV kuna hitilafu fulani ya maandishi. Chwa chwa dakika mbili hamna kitu. Dakika mbili hamna kitu. Kwa hiyo mimi nimeleta daftari na peni hii. Hapa nilichosoma hakuna. Ila kama nyinyi viongozi mama, mtutafutie ratiba zingine za kutusaidia. Nikasema wewe pumzika, kesho niende mimi. Kwanza nikaone hiyo elimu yenu ambayo mlioambiwa msome. Na mimi nikaenda. Kaka, naomba kipindi cha wanafunzi kama muda umefikia ili nijue masomo yanaenda vipi mpwako. Alichoniletea pale nyumbani hakuna jana. Naangalia kweli na mimi kama mzazi sielewi hiyo elimu imekuwa moja, mwanafunzi mzazi wote hamna kitu. Nimerudi nimeshindwa. Baada ya kushindwa nikakaa siku mbili tatu, ndio nikaja kuamua nionane na walimu. Kutokana kusoma inatakiwa swali lionekane, na mwanafunzi anaposoma jambo linajulikana na jibu ndio linapatikana. Hasa maandishi yale chwa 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 ametembea tu kama koroani tu zile. Kwa hiyo uelewi swali wala jibu.
Watu tofauti. Yaani kuna madarasa tofauti. Kuna darasa la awali mpaka darasa la saba, kuna kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo inawezekana alienda akaona sio ya darasa lake kiasi kwamba hawezi kuelewa kinachoendelea. Kwa hiyo ninachoamini hiyo. Kwa hiyo mama, kwamba kwenye TV kuna program zipo na ziko vizuri, lakini kwa bahati mbaya ulienda kuona ambayo haiendani na darasa la mtoto wako wewe mwenyewe.
Labda tu nitoe ushauri kwa mama aendelee kuangalia pia na chaneli nyingine. Kwa mfano kuna chaneli ambayo ilikuwa inafundisha darasa la kwanza, chaneli ya Upendo, somo la hesabu. Mwalimu akanipigia simu kutoka Mkambarani akasema kuna mwalimu amefundisha hesabu vizuri, kuna njia aliyeitumia nimeipenda sana, akanishirikisha, tuko kwenye simu. Kwa hiyo wakati mwingine tusiangalie chaneli ya namna moja, tujaribu kuangalia na chaneli nyingine.
Wakati huu ambao tunaendelea na kujihadhari na maambukizi ya corona, sisi WAMBA, sisi WAJE, tuna mpango gani katika kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kujifunza wakiwa nyumbani?
Shule kama shule tumejipanga kwamba tuendelee kuwasaidia watoto wakiwa huko nyumbani, hasa hasa pamoja na kuanza na haya madarasa ya mitihani, lakini hili swala tumeliweka wazi mpaka kwa walimu wa madarasa mengine.
Kama mtu ana maswali yake atuletee ili tuwe tunawapa watoto katika masomo baadhi, yani kwa madarasa tofauti tofauti, tofauti na yale madarasa ya mitihani ambayo tushajipanga kwamba tuendelee kuwasaidia. Pia tumeshirikisha tena wazazi na hii kamati ya UWAWA kwamba waendelee kutusaidia kuwatangazia wazazi wale wenye watoto wadogo. Kuna vitabu hapa library tunayo pale, ina vitabu vingi sana. Waendelee kuja kuazima vitabu ili waendelee kusaidia kuwasimamia watoto huko nyumbani. Na pale panapotokea changamoto wasisite kutushirikisha ili tuweze kutatua na kuwasaidia jinsi ya kuwasaidia hao watoto. Kwa mfano, wiki iliyopita kuna mzazi alipata swali kwenye television, ikabidi mtoto akaliandika, lakini jinsi ya kulifanya ikashindikana. Alichukua simu akanipigia, na mimi nisikuwa jirani na maeneo haya, lakini nilimuomba mwalimu wa taaluma pale aje amsaidie. Kwa hiyo hilo pia litaendelea kusaidia nini? Kuinua taaluma katika shule yetu na kuwasaidia watoto kipindi hiki cha hili janga la corona.
Kuhusiana na maandalizi au jinsi ya tunavyowasaidia watoto kwa kipindi hiki ambacho wapo majumbani, sisi kama walimu kwa kushirikiana na kamati ya shule tumeshajadili kuhusiana na kuweka miundombinu ya shule iendelee kuwa salama kwa kipindi watoto watakaporudi, angalau mazingira yawe yanaridhisha. Hivyo tumeandaa vijana watatusaidia kufyeka kwa kushirikiana na kamati ya shule, lakini pia hata serikali ya kijiji wana huo mpango wa kuona jinsi gani pia wanaweza wakatusaidia hata wao wenyewe wana kijiji kusafisha mazingira ya shule.
Nianze kwanza kwa kuwapongeza sana kwa shule nzuri, hongereni sana. Yeah. Wakati tunaingia hapa, viongozi wangu Madam Neema na Madam Tumaini wakawa wanasema, hii shule ni ya msingi au ni sekondari? Nikamwambia hii ni Pangawe shule ya msingi. Naongea tena kwa sauti kubwa. Sema kwa kweli shule ni nzuri, imejengwa vizuri, inafaa kuwa kama sekondari. Hongereni kwa shule nzuri. Sasa nilipofika hapa tukaingia ndani ofisini, pia nilifurahia kuona ofisi imepangika vizuri. Hongera sana. Ninachotaka kukiongea ni kuhusiana na mjadala ambao umekuwa ukiendelea hapa wa tathmini. Niwashukuru mmefunguka, mmeongea vitu vingi. Sasa nisisitize vitu kadhaa. Watoto wetu wako nyumbani. Wazazi nyie ndio wawakilishi wa wazazi wote katika maeneo haya. Niwaombe tushirikiane. Tushirikiane kwa maana kwamba watoto wale wako nyumbani sasa hivi, wazazi wengi wanaenda mashambani, maeneo ya huku kwa taarifa nilizonazo. Ninawaomba muachie kazi wale watoto. Hizi taarifa nawapa nyie na mwambie wazazi wengine. Muwaelekeze wale watoto wanapokuwa kwa nyumbani. Watoto wote wanaosoma awali darasa la 7 mpaka form 5 wako nyumbani. Waliofungua ni form 6 tu. Kwa hiyo naomba muambie wazazi wote, mzazi anapotoka, tukatazi wazazi kuondoka mkawaacha watoto. Lakini unapoondoka toeni maelekezo kwa wale watoto wapate wapi taarifa za kuendelea kujisomea, wasije wakasahau. Kuna sehemu mbalimbali. Sehemu ya kwanza ni shuleni kwenyewe. Nampongeza mkuu wa shule, ana utaratibu mpaka ametafuta maswali mkoa wa Rukwa, Kilimanjaro na sehemu zingine, kwenye WhatsApp mbalimbali, kwenye Engineer Baravuga TV na mtaaluma wamesaidiana. Hapa ndo mahali pa kupata maarifa mbalimbali. Muwahimize watoto waje, lakini na washauri wasije kwa mkusanyiko, waje kwa interview. Sawa walimu, eh? Waje wachukue maelekezo, wanaenda, wanakuja wengine wachukua, wanaenda. Wasikusiwe na mikusanyiko. Kwa hiyo nawaelekeza UWAWA waje mnapoenda kule, kwa sababu mikusanyiko hairuhusiwi, muwaelekeze watoto wao wanakuja kuchukua hapa shuleni. Lakini sasa kuna radio Abudi kama alivyosema mama yangu pale, nashukuru. Ninaomba zile ratiba wazazi wengi hawazijui, nikuelekeze sasa mkuu wa shule, afisa taaluma, halmashauri, jua ratiba rasmi ya vipindi ni Jumamosi saa 2:30 mpaka saa 4, Jumapili, Jumatatu. Jua hivyo vipindi vya Abudi vimepangikwaje. Sasa utaweka wapi? Wekeni mabango, matangazo, hata wanaopita pale barabarani. Huku kama kuna vituo vya walimu, kuna vile vituo tunaita Teachers Resource Center. Hapa vipo? Ndio. Afisa taaluma najua vipo.
Ndiyo, vipo kabisa.
Wahimize maafisa wale ambao wako kwenye Teachers Resource Center ili watoe hata mabango yawe pale njiani, waandike kabisa vipindi vya redio, Abudi FM na vipindi vingine. Mtoe pale ratiba redio, mtoe ratiba. Lakini kuna mama yangu pale, kwanza nimpongeze kwa kufuatilia mtoto wake aliyekuwa anafuatilia TV. Hongera sana mama. Ndio. Namna nyingine ni TV. Niwaelekeza tena mwalimu mkuu na taaluma pamoja na afisa taaluma wilaya, wekeni ratiba zile vizuri. Huwa tunawarushia vile vipindi, huwa tukipata tunarusha halmashauri, tunarusha kwa waratibu elimu kata, zile ratiba zinazotolewa toka ngazi za juu mnazotuletea kutoka TAMISEMI, mnarushia mpaka huku chini, huwa tunazitoa. Kuna TBC vipindi vipo, kuna Upendo TV vipo, Channel 10 vipo, na Azam TV vipo. Naelezea vile vipindi kwa sababu wameweka vipindi vya level yote kuanzia awali mpaka form 6. Sasa inabidi ujue kwa siku hiyo kipindi cha mtoto wa darasa la 4 kiko saa ngapi, darasa la 5 kiko saa ngapi, darasa la 7 kiko saa ngapi, uwafafanulie wazazi. Kwa hiyo muweke ratiba ile, sawa madam? Ninajua kweli kuna changamoto za bando labda na simu, lakini kwa wale wale wachache naomba muingie kwenye YouTube, muingie kwenye Engineer Baravuga TV, mtapata masomo mle. Tunarusha masomo ya shule za msingi na sekondari. Na Eteta TV. Eteta maana elimu kwa Tehama Tanzania TV. Ukiingia mle unapata masomo. Kwa hiyo niwaombe sana muweze kushirikiana hivyo. Na pia tutumie zile tunazosema vipaza sauti kama alivyosema afisa taaluma hapa wa mkoa Vincent, vya kijiji, kuweza kupita maeneo. Mwenyekiti wa UWAWA, weka mpango, unashirikiana na mkuu wa shule. Mkishakaa mkaweka mpango kwamba sasa utaratibu utakuwa hivyo, tangaza mpango uko hivi, watoto mwende kuazima vitabu viko, wazazi mkaazime, na vipindi leo vitakavyorushwa labda kwenye redio ni kipindi fulani kwa watoto wa darasa la 4 au la 5 au la 2 au la kwanza. Sawa mwenyekiti, ujue ule utaratibu ili uwatangazie, kwa sababu usipowatangazia watu wataweka miziki tu kwenye redio.